Ya taarifa ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari hii leo ni kuwa baadhi ya viongozi kutoka katika kaunti ya Wajir wamekashifu kuhamishwa kwa Waziri Amina Mohamed kama waziri wa elimu na wadhifa wake ukaweza kukabidhiwa Profesa George Magoha. Wakiongozwa na mbunge wa Wajir East Rashid Kassim, viongozi hao wametaja mabadiliko ya hivi juzi yaliyofanywa na Rais Uhuru Kenyatta katika baraza la mawaziri kama hujuma kwa jamii ya kuhamahama na wametishia kuwa kuwashinikiza wabunge wenzao kutoidhinisha uteuzi wa Magoha. Viongozi hao wanadai kuwa Magoha hakuweza kuwajibika alipokuwa mwenyekiti wa baraza la kitaifa la mitihani nchini.
Replacing her with Magoha, who equally may have an impressive CV, but his performance has been riddled with questionable actions. The latest problem we have had is when 3,150 students were given Y.
Tutakaa, we will come with an action for those parents and students who will listen with us and teachers. We are defecting from the ruling party, Jubilee, because of the CS Matiang'i.